Katika kuadhimisha siku ya UKIMWI duniani, Chuo cha Uhasibu Arusha tumeona tuna jukumu la kuwakusanya, kuwaongelesha vijana wetu katika makundi yao mbalimbali ya umri, kuanzia wale wadogo kabisa mpaka wale wakubwa kabisa. Janga la UKIMWI halichagui umri wala halichagui elimu ulionayo. Kwa hiyo tumeona ni muhimu tukawaongelesha, tukawakumbusha. Na katika namna ya pekee sana kwa IAA, kwa mwaka huu tumesema tuwafanye vijana wetu waweze kujitambua, tuwafanye vijana wetu wapate taarifa sahihi kuhusu janga hili la ugonjwa. Lengo kubwa sana likiwa sasa hivi sio kuwaambia kwamba usifanye labda ngono zembe, usianze mahusiano mapema sana ukiwa bado kijana, lakini tukiwa tunaangalia kwenye swala la UKIMWI kwa ukubwa wake na urefu wake, kwamba sio tu maambukizi yanatokana na ngono au na mahusiano ya kimapenzi katika umri mdogo, lakini kuna wale ambao wanayapata kutoka vyanzo vingine visivyo hivyo. Kwa hiyo tumetamani kuwajulisha wanafunzi wetu, kuwapa taarifa sahihi, lakini pia kuwapa vichecheo au ushawishi wa wao kufunguka, kuongea kuhusu hali zao, lakini kwanza kufahamu kuhusu hali zao. Kwa hiyo lengo letu kubwa sana ni kuwashawishi waweze kupima katika kujipenda, katika kujitunza, kwa sababu pale utakapokuwa umepima ukafahamu hali yako, ndio utaweza kujipenda, utaweza kujitunza, utaweza kutafuta kupata taarifa sahihi kuhusu namna gani unaishi na virusi vile. Sio hiyo tu, lakini kuwapa maelezo, kuwapa taarifa kuhusu namna gani sasa tunaishi na wenzetu kwenye jamii, wale ambao pengine wameathirika. Hapa tunaongea juu ya unyanyapaa, juu ya stigmatization, kwamba hata kama umeathirika, kwanza ujitambue, ujipende, uweke malengo yako, ujikubali ili uweze kuishi na kutembea kufikia malengo yako. Lakini umepima na haujaathirika, basi ni namna gani uishi na jamii katika kuwa balozi sahihi, balozi mwema katika malengo makubwa mawili: kuondoa stigmatization, kuondoa unyanyapaa, lakini pia kuendelea kusambaza, kutoa elimu zaidi kwa society kwa ujumla katika kujilinda, katika kujikinga. Chuo cha Uhasibu Arusha tuna wanafunzi wengi, sasa hivi tunakwenda wanafunzi 20,000. Kwa hiyo tunaamini tukiwawezesha wanafunzi hawa tukawapa elimu sahihi, elimu stahiki juu ya maambukizi, juu ya kuishi na virusi, juu ya kupinga unyanyapaa na stigmatization, basi tunaamini kwamba katika namna kubwa sana wakiwa ndani ya chuo, lakini pia wakitoka nje ya chuo wakaenda kwenye jamii zao, nyumbani, mitaani, watakuwa mabalozi wazuri wa kueneza elimu hii, ya kueneza taarifa hii, kuweza kujilinda, kuweza kuwalinda wenzao pia ambao wanakutana nao katika namna moja au nyingine katika maisha yao ya kila siku.
Kweli kabisa kwamba Chuo cha Uhasibu Arusha sawa na vyuo vingine vyovyote, sawa na Watanzania wengine wowote, sawa na nchi nyingine yote ile, hatuko nje ya maisha yale ambao watu wanaishi katika ulimwengu huu. Na kwa sababu hiyo, hii siku ya leo ni siku ya muhimu sana ambayo tunaadhimisha siku ya UKIMWI duniani, kwa maana kwamba sisi chuo na mimi kama mlezi wa kurugenzi ya huduma ya wanafunzi hapa chuoni tumeona ni vyema sana kuitisha mkutano huu ili tuweze kutoa elimu kwa wanafunzi wetu. Mara nyingi sana wanafunzi ama hata watu wengine wanaweza wakaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kukosa elimu, maarifa. Unajua, unaweza ukakaa ukajiona kwamba unajua kila kitu, lakini kumbe hujui. Kwa sisi ambacho tumefanya siku ya leo ni muhimu sana kuitisha mkutano huu, kukaa na kuwaeleza watoto wetu kwamba ili waweze kupata yale mahitaji yao ya msingi hapa chuoni, lazima kwanza kuhakikisha kwamba afya zao tunazilinda. Na tunazilindaje afya zao? Tunazilinda kwa kuwapa elimu ili wajue kwamba ni namna gani ambao wanaweza kuishi hapa chuoni. UKIMWI upo na UKIMWI haumchagui mtu yoyote ule ambaye ataenda bila utaratibu. Kwa hiyo katika siku hii tumeitenga kwamba wapate elimu, wajue namna ya kujikinga na maambukizi haya.
Afya ya binadamu ni mtaji wa maendeleo. Hakuna mtu yote ambaye anafanya kitu chochote kile kizuri cha kimaendeleo katika nchi kama afya yake itakuwa inayumba. Lakini pia hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu kizuri cha maendeleo kama hana elimu namna ya kuishi katika jamii ambayo anaishi. Kwa hiyo hapa tunawaelewesha wanafunzi kwamba lazima wapate elimu hii, wajue namna ya kujilinda, wajue namna ya kutumia kinga za kujikinga na ukimwi. Well, tunaweza tukajua kwamba yamkini kuna watu ambao tayari wana maambukizi, lakini hao bado si shida kwenye maisha. Wanaweza wakipata elimu, wanaweza wakafundishwa namna ya kuishi, namna ya kutumia dawa za kurefusha maisha, wakaendelea kuishi vizuri na wakapata elimu yao ambayo imeleta hapa chuoni. Kwa hii siku ya leo tumeona ni ya muhimu sana kukumbusha watoto wetu kwamba waje wapime afya zao, wajue, na wakishajua wapate ushauri na saha namna ya kuendelea kujilinda, namna ya kuendelea kulinda wenzao, namna ya kutumia dawa za kurefusha maisha kwa wale ambao wameshapata na wale ambao hawajapata virusi hivi wajikinge kwa kutumia kinga mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuwekwa mbele yao siku ya leo.
Kitu kilichonifanya siku ya leo niweze kutenga muda wangu kuja hapa kwenye event hii ya siku ya ukimwi, maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, ni kuweza kujua, kupata elimu ambayo itanisaidia mimi kuwa salama niwapo ndani ya chuo cha uhasibu na nje ya chuo cha uhasibu, na kuweza kujikinga binafsi juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuwakinga wanaonizunguka, jamii inayonizunguka kwa ujumla. Lakini pia binafsi yangu kama mwanafunzi napenda kuwashukuru chuo kwa kuorganize event hii kwa sababu inatufunza mengi tuwapo ndani ya chuo cha uhasibu na nje ya chuo cha uhasibu Arusha. Protection yangu binafsi na elimu yangu binafsi ambayo nimepata siku ya leo ni kwamba unapojua afya yako na kuchangia damu kwa ajili ya wenzako, always utakuwa umeweka Tanzania na jamii inayokuzunguka kwenye mikono salama. Nashukuru chuo, nashukuru watu wa afya waliofika hapa leo kutusaidia kwenye kutupa elimu juu ya kuchangia damu na kupima HIV. Na pia nawashukuru watu wote kwa ujumla waliojitokeza kwa wingi siku ya leo. Kama mwanafunzi nimebarikiwa sana na event hii na nafurahi pia.
Tunashukuru chuo na uongozi mzima wa chuo kwa namna ambavyo wametusaidia au wameshughulikia event nzima. Lakini pia tunashukuru kwa namna ambavyo wametuonyesha ushirikiano kuanzia mwanzo wa maandalizi mpaka leo ambapo tunaenda ndo maadhimisho ya event yetu. Tunachotamani kitokee ni kutokomeza au kumaliza kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi ndani ya chuo chetu. Na pia tunakuaga tuna program tunazifanya kama ugawaji wa kondomu na elimu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kupinga au kuzuia kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndani ya chuo chetu kuna utaratibu huwa tunagawia wanafunzi kondom. Kondom huwa zinasambaa kwenye vyoo na sehemu mbalimbali. Hata leo hapa tumeandaa, tutawagaia. Lakini pia siku ya leo kutakuwa kuna upimaji na utoaji wa damu. Lakini mbali na hayo kuna elimu mbalimbali zinazotolewa kama njia ya uzazi wa mpango, elimu kuhusu uzazi wa mpango, elimu kuhusu madawa ya kulevya na elimu kuhusu masuala mazima ya magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi.